Tuko na Mandala Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Uko vizuri?
Naona leo mmekuja hapa, kuna Ngwale, kuna Salome, kuna F15. Wazee wake yo, mtanange, watu wapo live, unasemaje?
Tuko live. Tuko live.
Mnasemaje watu wamejaa mjini, mnasemaje?
Ndio.
Mambo shwari, mnasemaje tunawauliza? Nyinyi pira ogo pira gimbi mnasemaje?
Pira nini?
Pira ogo pira gimbi.
Ndio kina nani hao?
Tunajua jana imechezwa mechi tumeiona pale KMC.
Ilikuwa pira goli 4-1, unahitaji hivyo Mandala.
Ogo pira gimbi. Sikiliza. Jana imecheza timu mbovu na timu mbovu zaidi.
Imecheza timu?
Mbovu na timu mbovu zaidi. Je, Yanga asipomfunga KMC goli 4, hataenda kupata kwa nani goli 1 kwenye ligi kuu? Swali la msingi.
Kuna timu nyingi.
Nisikilize. Mpira ni mchezo wazi Salome. Nadhani mnaona wote mpira unavyochezwa. Na kuna ladha mpira unaiona ukiwa uwanjani. Nadhani sisi tunapoenda uwanjani sio wote wana Yanga wala sio wote wana Simba. Kuna wengine wanaenda kufuata burudani ya mpira. Ili uenjoy watakuwa mpira mzuri uchezwe. Sio siri mechi za Yanga sasa hivi zinachosha uwanjani. Yaani ukiangalia mechi za Yanga unapata usingizi, unalala hivi. Mimi mwenyewe Salome jana nimekuona uko unasinzia. Azam TV kwa nimekuona uko unasinzia, unalala hivi.
Unanisingizia.
Mechi zinatia usingizi.
Mimi nilikuwa nashuhudia namna ambavyo Andy Boyeli anafunga magoli hapo jana. Kwa hiyo nilikuwa live.
Inategemea Andy Boyeli alishinda mechi gani. Kuna mechi tuliziona hapa timu zenye quality tulicheza nazo, Boyeli wote wote wanamtukana hapa wote kwenye media kwa tunaona. Na nasikitika naona baadhi ya wachambuzi wanazidi tena kupotosha umma. Kwa sababu nimeona leo kuna mchambuzi anakuambia Andy Boyeli ukimweka na Soa ni bora Andy Boyeli kuliko Soa. Huyu mchambuzi alishawahi kuaminisha watu kwamba yule Ekua tutamsahau Aziz Ki. Huyo huyo mchambuzi kaja kutuaminisha tena kwamba huyu Balakonte tutamsahau Aucho, lakini hakuna kitu ambacho tunachokiona. Mwana Yanga anaojua mpira wote anakuambia Yanga quality yao uwanjani ni ndogo. Wachezaji wa Yanga thamani yao au quality yao ni wale wachezaji wa daraja kama wachezaji wanaocheza Kines, kama unavyojua Kines. Wachezaji wa Kines unajua?
Na wajua sio wanachezaga ndondo hao.
Ndio hao wachezaji wa Yanga, ndio level yao. Kines pira gimbi. Pira maandazi jana kwa linapigwa, alieleweki pupu, pupu limepigwa kule limehamia. Hauelewi hata magoli yalivyofungwa mtu hujui imetokea wapi. Process huoni uwanjani. Unajua mpira ni science and football. Football is science and mathematics is football. Labda kidogo tuigusie kidogo Simba kwa mbali. Mechi ya JKT na Simba nadhani litakuwa mechi bora wa msimu mzima.
Mechi ya JKT na Simba
Ndio mechi bora kwa msimu wote huu.
kwa kigezo gani Mandala?
Mechi yenye hadhi ya UEFA kwa sababu JKT mpira wao wa chini wa pasi, Simba mpira wao wa chini wa pasi. Huo mpira unaitwa mpira wa science, physical appearance football.
Fisco?
Vyeti sasa vinaanza kutumika hapo. Physical appearance football. Do you understand the appearance football?
I understand.
Yeah. Mpira wanaocheza Simba na mpira wanaocheza JKT ni mpira kwenye kitabu. Umeelewa vizuri? Simba na JKT kipindi wanacheza kwa wanapishana, pasi unaona zinapigwa. Umeona shuti zinapigwa. Ufundi, watu wanapolana mipira vizuri. Unaona kabisa mpira unachezwa kuna ile ladha ya UEFA. Ukiangalia hata uwanja unaocheza ni mkubwa ambao unalingana na uwanja unaotumia UEFA. 20 una 120 kwa 100. Uwanja ni mkubwa kwa kutokea Tanzania. Hatuwezi sisi kwenda kucheza kwenye kiwanja kifuu. Kifuu. Uje uzuri wa kiwanja kikubwa, wachezaji wanakuwa wanajitengeneza mapafu na kuwa na pumzi. Umeona kama wachezaji wa Yanga, Yanga wanazidi kudumazwa kutokana na kile kiwanja ni kidogo kama kifuu cha nazi.
Hicho cha KMC.
Umeelewa? Ya kiwanja kidogo. Kwa hiyo ndio maana unapata mechi nzuri yenye ubora, yenye quality, JKT na Simba. Ila Simba ndio timu yenye quality zaidi, tukawaadhibu JKT. Na kitu msitaki kujua Salome, Simba ni timu namba 2 barani Afrika kwa quality. Kuna tofauti wa timu bora na quality. Utashangaa.
Quality ni nini?
Natumia, ndio nisikilize.
Mbona ni lugha tu tofauti hapo unatumia?
Natumia vyeti. Natumia vyeti utaelewa, asubuhi utaelewa Salome.
Tuondoke.
Kuna utofauti wa ubora na quality. Unaweza kuambia hizi timu bora barani Afrika timu 10. Lakini katika zile timu 10 msimu huo hiyo timu moja imeshuka quality. Lakini kwa ubora wake aliokusanya misimu miwili nyuma ikawa bora kwenye top 10. Ndio maana unaweza ukaiona, ushaelewa sasa hapo.
Ile na hapo nimekuelewa.
Umeelewa vizuri, lakini quality ya timu unaipata kwa wakati huo. Kwa hiyo Simba ni timu namba 2 kwa quality barani Afrika.
Anaanza nani?
National na tumetumia, kuna kitu kinaitwa measurement of football. Measurement of football tumetumia sisi wasomi.
Kupima kuangalia, je, quality tunaipataje? Tukaiangalia National mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000.
Hadi sasa hivi.
Simba imepiga pasi 665.9.
Umetumia nini kupiga hizo mambo?
Measurement of football, kipimo cha mpira, sisi hapa wataalamu. Timu inayofuata namba 2 Mamelodi, namba 3 imepiga pasi 500,000. Timu namba 4 ya mwisho inayofunga dimba Express ya Tunisia imepiga pasi 400,000.9. Kwenye shoot on target mpaka sasa hivi National kwa mechi zote alizocheza kapiga shoot 37.9. Simba kapiga shoot 30.5.
Mahesabu hayo.
Hayo mahesabu ndio tumekuja kupata ubora wa Simba on the pitch. Physical appearance football. Na ndio maana Simba msimu huu tunacheza kuna mpira unaitwa kitaalamu sasa hapo usije ukashangaa. Linaitwa pira digestion, pira mmeng'enyo.
Mpira mmenyenyo linakuwaje?
Yeah. Pira digestion. Akili, uwezo, skills. Unaona wachezaji wanacheza, wanapishana, una wachezaji wenye quality. Kama Morris Abraham ni mchezaji hatari. Kwa sasa hivi Tanzania ndio mchezaji bora kuliko mchezaji wote. Kwa quality ya uwanjani ndio mchezaji anacheza mpira kuvutiwa Morris Abraham. Hauwezi ukafanisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Labda mchezaji wako mtaje nani unaweza kufanisha na Morris? Nani mtaje? Una mchezaji wako nani?
Vipi Pacome?
Pacome huwezi kufanisha na Morris, na namsikitikia sana Pacome.
Kwa nini?
Pacome ni mchezaji mzuri kweli, lakini timu anaocheza ni timu mbovu. Kwa hiyo paka yeye kaambukizwa kuwa mbovu. Sasa hivi hata Pacome akicheza uwanjani sio Pacome yule. Yanga inamdumaza Pacome. Yaani Yanga inamdumaza Pacome mpaka sasa hivi kaachwa timu ya taifa hajaitwa, kama mchezaji mbovu kulingana na timu anaocheza ni mbovu.
Lakini bado anatia kamba. Hapo jana amefunga KMC.
Kaifunga timu gani? Imefungwa mechi 5, kashinda mechi moja KMC, sio timu ya kuizungumza. Timu yenye low quality. Timu yenye low quality. Unapomwongelea Morris Abraham huwezi kumfananisha na mchezaji wote, na ni dhambi. Salome, epuka hii dhambi. Usijaribu kufananisha Pacome na Morris Abraham. Dhambi, yani sasa kama Mungu anakuandikia dhambi ya mauaji.
Kwa hiyo ubora wa Morris Abraham anamwacha mbali Pacome.
Sio mbali, mara 7. Yani Pacome ufanye mara 7, alafu mchukue na Dombi umuongeze.
Ndio tunampata Morris Abraham.
Zambi usijaribu, ni kesi kubwa, ni kesi kubwa, ni kesi ya mauaji, nisikilize, utakamatwa.
Mandala tunamzungumzia Pacome hapa.
Ukimfananisha Pacome na Morris utakamatwa na jamhuri ukashtakiwe, utakuwa utoki jela. Zambi.
Mandala Pacome huyu.
Sabina muongelea nani?
Labda kuna Pacome mwingine sio mimi namjua wa Young Africa, si mimi namzungumzia wa Yanga.
Pacome nisikilize. Ndio yeye huyo.
Ndio naona namzungumzia huyo.
Kaishindwa kuipeleka Yanga msimu uliopita robo finali.
Sasa hivi ataipeleka.
Saa ngapi? Pacome ni mchezaji wa kawaida daraja la chini na Yanga ndio inamharibu. Ni mzuri kweli, lakini Yanga inamharibu. Kuna uliosema Kiswahili unasema samaki mmoja akioza, sasa tenga zima limeoza, ndo Yanga. Paka Pacome kwa mbaya, Max kwa mbaya, wote wamekuwa wabaya kutokana na mpira wao wanaocheza. Jana kweli ameshinda goli 4, lakini mpira ulizishi.
Mandala waliondoa tatizo ambalo wao walifanya tathmini na kuliona ni tatizo ambalo ni kocha Romain Folz. Tunashuhudia sasa ile Yanga ya kufunga magoli mengi imerejea chini ya makocha watatu ambao wako pale, wasaidizi wawili pamoja na kocha mkuu mmoja Pedro Gonçalves. Hujaiona kwamba mabadiliko ya Yanga yameanza kuonekana? Shida haikuwa wachezaji bali shida ilikuwa ni kocha ambaye aliondoka.
Salome, ipo timu ukicheza na Yanga ukipata matokeo unajua kweli Yanga imedevelop, haya imefanya change of nini tunasema of football, si ndio? Yanga huwezi kucheza na KMC ambayo ni timu iliyofungwa michezo mitano mpaka jana, michezo minne kabla hajacheza na Yanga. Uje uifunge goli 4 useme eti Yanga imebadilika. Je, umecheza mpira aina gani? Sawa umeshinda, umecheza mpira aina gani? Umelizisha mpira. Mpira wako unaocheza ni ule ule wa butua butua, hapo limepigwa, limerudi kule juu, limepaa, limeshuka, mpira ni huo huo. Umeelewa? Tuache tuongeni ukweli. Yanga bado kiwango chake. Na huyu kocha ataonekana mzuri kwa sababu jana akapata bahati ya kushinda goli 4 kutokana na timu mbovu. Lakini nakwambia shida ya Yanga sio kocha.
Shida ya Yanga
Wachezaji sio kocha. Hamna shanga, hamna shida ya kocha. Kocha siku zote afundishi mchezaji mpira. Kocha afundishi. Hebu muangalie kidogo Pantev alichokifanya. Pantev ana wachezaji bora. Ili uamini, labda nikueleweshe utanielewa. Sisi tulianza kutanguliwa kufungwa. Juzi tumetangulia, sisi tumefungwa. Chuma dakika 59. Ile goli ingekuwa Yanga na JKT wamefunga magoli asingerudi hapa. Yale asingerudi kwa quality ya wachezaji wa Yanga. Angalia sasa Simba. Tumefungwa chuma. Alichofanya Pantev manager akageuka akamuinua Morris, nyanyua Soa, sijui nani, ingiza pale Mpanzu, kaonyesha onyesha hivi, dakika 2 goli linarudi. Hatujakaa vizuri, chuma ya pili.
Umeelewa? Simba inapata matokeo. Hiyo ndo quality ya timu na wachezaji, silaha zako nazo. Yanga silaha nani? Yanga upo katika wakati mgumu, silaha yako ni nani? Nani silaha yako?
Watu wameanza kufunga magoli ambao mlikuwa mnasema hawajafunga.
Nani? Nani? Boeli ndio kafunga goli.
Amefunga magoli mawili hapo jana. Ndio ameanza kuamka sasa.
Sawa. Ndio kaamka tuone, sikafunga goli mawili tumuone. Umecheza na KMC tuone ligi inaendelea hii. Salome sisi tupo, mtatukumbuka maneno yetu. Si mnakataka vipande mambo yenu mnakana wino mwekundu. Tupo. Tupo. Maneno haya utakuja kuyaona. Timu bora. Niko ngombe kitu sio kijua. Simba na Yanga sio timu za kusubiri wachezaji eti apepewe. Simba na Yanga kuchukua wachezaji wengine katika mfumo. Ukiona Simba au Yanga anakuambia tunasubiria combination. Hamna kitu mbovu. Sisi wenyewe tushaye kupitia kwa kipindi. Tunasubiria combination, combination. Uongo. Hamna combination kwenye mpira. Mpira timu unatoka usajili timu icheze kama Simba vile. Zipo timu za kutengeneza vikosi kusubiria, sio Simba na Yanga. Hii timu ina pressure na mashabiki na waze na anza ubingwa nini. Eti tukusubirie combination saa ngapi? Simba anakuacha wapi? Haya leo hii hawa wapo Zanzibar. Wamekimbia Zanzibar. Na engineer nampongeza kwa hili la
Wao wasubiri kwanza, wamekimbia. Nani kakwambia wamekimbia?
Sikiliza, nisikilize mimi. Nampongeza engineer. Hizi pongezi ziende kwa engineer. Ni kiongozi mwenye kuona mbali. Ni kweli kiongozi anaona mbali, pongezi kwake. Kachungulia kaona kwamba hii timu yangu Yanga hii, nikisema sijui nataka robo finali si nusu, nitakuja kupigwa makopo na mashabiki wa Yanga. Akaweka target, malengo yangu makundi. Sikiliza, mwanzo kwa akili yule, kaangalia timu yake kwamba hii Yanga siwezi kufika kokote. Malengo yangu nini? Makundi. Sasa hivi anapumua na kunywa juisi.
Lakini hatua moja inazalisha hatua nyingine Mandala.
Bado sikilize, sikiliza. Ndio malengo yake kutokana na uwezo wa timu yake.
Lazima
Na akaona mbali tena. Akaona mbali tena. Alivyoangalia kundi la Yanga tukasema mwaka jana tumetolewa tukiwa kwa Mkapa. Kwa kuficha aibu twende Zanzibar. Bora tukatolewe Zanzibar sio hapa kwa Mkapa. Hawajakimbia hapa si kwa ajili ya nini? Wamekimbia aibu, fedhea. Allah peke yake ndiye anaweza kainusuru Yanga kwenye kundi.
ukiangalia ratiba kwenye kama ungebaki kutumia uwanja wa Mkapa, mnaanza leo wenyewe, kesho wanafuata wao. Huenda hicho ndio kimewakimbiza, mna mambo magumashi magumashi.
No, hakuna Salome, kuna kitu nikuulize. Hivi hizi Simba na Yanga, hii Simba na Yanga hizi Salome, nikuulize tu kiswali rahisi, wewe mwandishi mzuri. Kati uwanja wa Amaan Complex ndio unavyoitwa na New Amaan Complex ndio, pamoja na Benjamin Mkapa.
New Amani
Kati ya Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa upi uwanja rafiki? Wewe sana kuuliza Salome.
kwa upande wa Simba ni kwa Mkapa hatoki mtu.
Sio pande na Simba, kwa Simba na Yanga upi uwanja rafiki?
Wote ni uwanja rafiki kwa sababu unaingiza mashabiki wengi na uko katika ardhi ya nyumbani.
Basi umeongea vizuri na umeongea kitu kizuri hapo, umeacha ushabiki. Huo ndio ukweli. Simba na Yanga uwanja rafiki ni wa kwa Mkapa. Hauna option nyingine ya kusema unaenda Amani. Hatudharau Amani. Ila Amani capacity ya mashabiki ni wadogo. Hata uingiaji wa mashabiki ni wachache kuliko wapi? Hapa. Kwa Mkapa anaweza katangaza bure wakajaa, wakaja Farabatu wakaogopa, umeelewa? Walichokikimbia wamelichungulia kundi la kifo kwamba hata kuzalilika, msimu uliopita ametolewa kwa Mkapa, msimu tena atolewe tena kwa Mkapa. Kwa hiyo wameenda kujificha wapate kisingizio, wote tumetolewa kwa ajili ya uwanja, tumejichanganya, tumechagua Zanzibar, ndio target yao.
Lakini wamekwambia wanaenda kumaliza shughuli huko huko Zanzibar.
Wewe sikiliza. Na Yanga kipita ndo naamini hapa kuna uchawi kwenye mpira. Yanga kipita lile kundi, hapo ndo napitisha naye katiki. Mpira una uchawi. Hili kundi Yanga akipita, yule Yanga anaenda nchi hizo alafu zote za mpira, Algeria, Morocco, Misri.
Nchi tatu. Morocco.
Utapita, upite wapi?
Si ndio timu kubwa?
Labda nisikize Salome, nyinyi waandishi mwache kuhoji watu, sisi tuache kuongea kwenye media. Yaani wafanyakazi waache kwenda kazini wote. Tanzania nzima wote tuache shughuli, tukae wiki na nusu, tuombe maombi makanisani, misikitini, tufunge. Wewe Salome ufunge, mimi ndio Yanga ivuke.
Hebu rudie vizuri.
Narudia.
Kifanyike nini ili Yanga?
Yaani Yanga iavuke. Wewe nyinyi mwache kwenda kamera zenu, mwache kazi. Sisi wote sisi tuache kazi nchi nzima, kila mtu aache kazi wote. Tuanze kusali nchi nzima, kila mtu afunge, asali, aombe, maombi, Mkristo, Muislamu, wiki mbili ndio Yanga anaweza akavuka, ndio hali nusura Yanga anaweza akavuka. La sivyo no option. No choice, no option. Kitaalamu ya baba.
Mandala, unaozungumzia Yanga na unawapimia kwa mizani yako, lakini na nyie mna kazi bado.
Ufundi.
Na nyie mko ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba. Salome msikilize.
Mandala, mnajiamini sana mashabiki wa Simba.
Emwe. Salome simalize maneno. Salome msikiliza.
Hivi unajua kwa nini Simba watu wanaipaga asilimia kubwa kuvuka? Unajua sababu nini?
Kwa nini wanawapa asilimia kubwa?
Simba tayari kashaonyesha Tanzania, kani kashaaminisha Tanzania kwamba alishapita mazingira tofauti tofauti. Sisi tushai kuvuka kundi gumu tukiwa wabovu. Tushai kuvuka makundi mepesi tukiwa wazima. Kwa Simba mazingira yote sisi tumepita. Na kitu usichokijua Salome, ukiona kila msimu unapangwa na National, wewe ni underdog.
Ukiona kila siku
Narudia, Yanga hajajua hiki kitu. Ukiona kila msimu unapangwa na National kwenye kundi, wewe ni underdog. Kafu kipimo cha underdog ili kuwa mkubwa unapangwa National.
Lakini wanasema
Sikiliza, Simba umetuona sisi kabla tujawa wakubwa tulikuwa tumekutana na National zaidi ya mara tatu. Tulishakuta Simba kundi magumu ukiwa underdog. Ukishakuwa giant hawakutani na timu kubwa, wanakutana na timu ndogo. Sisi tayari tushajipambanua, ndio maana tunakutana na vitimu unaona tu kikundi chetu. Lakini Yanga ana kazi kwa sababu bado ni underdog. Kwa hiyo lazima akutane na timu kubwa ili Yanga afaulu na aanze kukutana na timu ndogo. Anatakiwa katika kundi apite na National mara mbili. Sisi tushapita na National kwenye kundi mara ngapi? Mara mbili. Umeelewa vizuri? Yanga kashindwa msimu uliopita hajavuka, kaikiwa tena National sasa hivi. Akishindwa sasa hivi akivuka tena anashushwa tena daraja chini.
lakini Mandala wanakuambia ukitazama kundi la Young Africans waliowekwa pale kwenye kundi ni wote ni mabingwa kwenye ligi zao.
Ndio.
Nyie sio mabingwa, ndio maana hamjapewa watu wakubwa. Haulioni hilo?
Sisi sikia, ngoja nikwambie. Ngoja nikueleshe kitu. Yanaitwa maneno ya mkosaji. Sisi hatujai kuwa mabingwa karibia misimu minne. Lakini sisi tumecheza robo finali nyingi kuliko hao wanaojiita mabingwa. Wao ndio mabingwa. Sisi ndio tumecheza robo finali nyingi kuliko wao wanaojiita nini? Mabingwa. Na nasikia kauli zao wanavyoziongea, ila sisi tunajua kwamba hizi njia tunajua tupite wapi, tuingilie wapi. Maombi. Maombi pekee. Tena Yanga ikiwezekana mtafute Mwamposa, mtafute Sekoani Musa, sio mtafute Shehe nani yule, mashehe waombe wote wakaombe lazi. Taifa litangaza, jamani nchi nzima tuache kazi tuombe Yanga ivuke, ndio itavuka.
Bila hivyo
No option, no way. No choice.
wakivuka Mandala itakuwaje?
Kitaalamu baba. Narudia, no option, no way.
Wakivuka itakuwaje?
Wavuke waende wapi? Na Yanga akivuka hapa ndio naamini uchawi upo. Baba, napigia saluti kwenye mpira, uchawi upo. Yanga avuke likundi, navua kofia, uchawi upo.
Kwa hiyo watakuwa wamevuka kimagumashi.
Ah, wavuke wewe kundi uvuke, unataka masiara ni? Huku una national linakuangalia hivi. Huku ni farabati linakutolea udenda. Yaani kama bimbwa inatoa udenda vile linakuangalia hivi. Hivi hapo ndo Yanga uvuke. Unataka masiara nini? Huo mpira umekuwa kitenesi.
Mandala, tuzungumzie, turudi kidogo kwenye timu yako ya Simba. Tulishuhudia dhidi ya JKT Tanzania, Jonathan Sowah mwamba kabisa akaingia tena kambani, na kabla ya hapo alivyomuita aliita aba au aliita baba akabadilisha kule.
Soa.
Kuna watu walisema msimu huu Jonathan Sowah hata magoli 3 akifunga mumtafute. Sasa hivi ana magoli 2. Tuzungumzie hilo kwanza.
Ndio striker bora Tanzania mpaka sasa hivi, Jonathan Sowah kuwahi kutokea, labda muelewe. Kwanza ana passion, tunakubaliana mpira ni science. Yule Sowah ana passion uwanjani akikimbia. Kuna kitu kinaitwa velocity ratio. Akikimbia anatumia velocity ratio, electrical football. Sowah, yaani anapiga zile pasi za umeme. Unazijua hizo? Jonathan Sowah ni mchezaji wa kisasa. Alafu kupembeni kuna mtu anaitwa Mpanzu Gravity Person People Gravity. Hiyo new force. Force unaijua? Kitaalamu wewe. Alafu unatumia veti. Mpanzu Gravity Person People Gravity. Huo ndio Mpanzu. Ushawahi kusoma force?
Ndio nini?
Physics hiyo force si science. Ya unapambia gravity force ni ile force ya nini? Tunasema smanku, si ndio?
Mimi niliati lizuri hapo.
Wewe huwezi kuelewa wewe. Huwezi kuelewa mtoto mdogo umesoma PCM, umesoma PCC, GK nini, mambo yenu ya habari. Haya mambo ya kisayansi sasa tunatumia. Ndio wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kuna Mpanzu gravity person, kule mbele unasoa velocity ratio. Unasemaje? Wachezaji hapo katikati na MORICE ABRAHAM digestion football. Hiyo science inapigwa hapo. Mathematical table, quadratic equation passes zinapigwa, unazijua. Wewe ushawahi kuziona hizo? Wewe umeziona wapi?
Tia kwako hapo.
Utaalamu huo mdogo wangu. Kwa hiyo Simba sisi mashabiki tuna enjoy, tunafurahi timu yetu inavyocheza. Kwa kweli sisi tuna enjoy, tena tuna enjoy timu yetu inacheza mpira wa kisasa. Unamwona tuna kocha wa kisasa. Sometimes kocha anakuja kavaa shati lake la kifungo kaliweka hapa, afu ana matatu, afu ana time anaangalia tu hivi. Akifungwa akasiriki, anaangalia tu. Yaani ogopa kocha kafungwa alalamiki. Kuna baadhi ya makocha akifungwa anaingia hadi uwanjani. Kocha anafungwa anaangalia, okay. Ashaona tatizo anaita njoo njoo.
Kijana ingia, nenda pale, nenda pale, nenda maliza, maliza. Anaenda watu wanamaliza, tunaondoka na ushindi. Ndio Simba ambayo tunaitaka sisi. Tuna uwezo ukatufunga na tukarudisha tukakupiga.
Mandala wapo kileleni sasa hivi Young Africans.
Nani? Wanaongoza mchezo.
Nyie mko nafasi ya pili tu hapo. Wanasema, amezungumza Ally Kamwe akasema kwamba kama kuna mwanaume wa kuwashusha pale juu apite awashushe.
Wanaongoza mchezo. Wao sio sisi.
Wanasema hicho kiporo chenu hamjashinda.
Wanaongoza mchezo na nasikia kauli zao wenyewe wanakwambia tuna pointi zetu 6. Kama kweli mpira ni kukopi na kupesti, kisa ulifunga Simba msimu wa jana nje ndani. Kwa hiyo unajirudia vile kukopi na kuposti. Wataacha pointi 3 kwa Azam, wataacha pointi 3 kwa TRA.
Azam huyu huyu ambaye yuko
Asi mpira tunaamini kukopi na kupesti.
nafasi ya 11.
Si ndio wanaamini wao kwamba walifunga Simba wasi ndio wanaleta matukio msimu uliopita kwamba wanamfunga Simba ndani nje ndani pointi 6.
Tunarudi aliyotokea msimu uliopita.
Kwa hiyo nani anakuacha kwa tena pointi 6. Yale yale. Yale yale pipa na mfuniko.
Shughuli inakuwa mbovu.
Si anaaminisha oh sisi Simba tutachukua pointi 6 kama mwaka jana. Wataenda kuacha kwa Azam na TRA. Wataacha. Sisi tupo. Mpira sisi tunauona, sisi mashabiki wa mpira sisi tuna enjoy sasa hivi. Watu wa Simba wanarunya si pira juisi. Yaani unakunywa sheko la pira juisi. Unakwama hapo unakunywa juisi ya matunda vya mango mango pira. So unaangalia mpira muda wote mtu mpaka unasinzia hivi unasema usingizi. Yaani pira la Yanga likicheza kama zile mechi za Stand United na Ruvu zikicheza. Ndio mpira wa Yanga sasa hivi ulivyo. Yaani ushakula zile mechi za Stand United na Ruvu. Unasema tu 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 ndio mipira yao. Lakini pira la Simba unasema kama yani sawa sawa UEFA.
Mandala, tusije tukakumbushana baadaye hizi kauli za matambo yenu.
UEFA. UEFA.
Mnatamba sana.
Pira PlayStation ushawahi kuliona? Yaani wewe sasa kama anachezeshwa hivi na mpanzo. Pira PlayStation. Wewe ushawahi kuliona pira PlayStation?
Hiyo ni Simba hiyo.
Hiyo kama mtu anachezesha kama sio kama anachezeshwa. Yule nani yule Morris Ibrahim kama anafanya hivyo anachezeshwa pira PlayStation. Tuna enjoy. Umeona kitambi nini? Sasa hivi nimekuwa white.
Naona mambo mazuri.
Handsome boy unasemaje? Mashabiki wa Yanga wote sasa hivi wamesambua wamekuwa weusi. Kwa timu ilivyokuwa bovu.
Hali mbaya.
Wote weusi, ule godi Yanga ukiangalia ndevu zimekaa na miaka 70. Timu ilipomzeesha unaleta masiara nini? Kamtafute Kiziga kadumaa. Timu bovu, washabiki wote wamedumaa. Yaani wamepauka kama jezi ile nyeusi. Yaani nani?
Jamani, mbona ninaona jana tu wana smile na magoli 4 Mandala.
Asmaili wapi? Yaani yule Kiziga kadumaa timu inapomdumaza. Ni kama amebeba hivi kichwani timu hivi. Wamekuwa weusi. Unaenda basi hawa kisiangalia Simba sasa hivi.
Wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi.
Nani? Hii msimu, huu msimu Yanga na kuahidi hawezi kucheka mpaka msimu unaisha, ni kilio tu. Msimu acheki mpaka msimu unaisha, hawacheki, wanalia tu.
Yanga na wanawaambia mpo karibu kuwafikia.
Wapi? Sisi Simba sisi tushamaliza shughuli. Wewe jiandae. Salome mimi nishakwambieni nyinyi hapo wote waandishi wote. Jiandaeni, andaeni zile passport nini sijui zile kwa ajili ya kwenda kuandika historia. Dege lipo hapo linakaa hapo. Waandishi wote mnapanda wa habari kwenda kuandika Simba inaita ubingwa wa Afrika. Wote mnapewa nyinyi waandishi, mnapewa wote bure kusafiri kwenda na kurudi. Tajiri huyo.
Umefika kwenye ubingwa.
Tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Yaani nyinyi wote bure. Wewe Salome mimi nitakulipia chakula. Ila wote bure.
Kwa chakula fresh.
Chakula mimi no problem.
Mapema tu.
For me no.